Ilikuwa ni ngumu kwa kiwango gani kuizuia Young Africans kama kila mchezaji wake alikuwa na majukumu ya msingi angalau kwa asilimia 80, na unadhani ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwa kulinganisha na ule wa Mbeya City, sambamba na mchezo wenyewe kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Kimwaga, kwa namna gani umeweza kuwawezesha Young Africans kupata matokeo siku ya leo?
Kitu ambacho Young Africans wanafanikiwa na pengine wataendelea kufanikiwa zaidi ni ubora wa wachezaji ambao wamekuwa nao, quality ya players ambao wako nao, na ndio maana hata pia kipindi timu mara baada ya changamoto ambazo walipitia hapa katikati, masuala mazima ya usajili ambao hawakuweza kuwalipa, Engineer Hersi Said alivyokuja, tuliona jinsi ambavyo walikuwa na struggle sana kuweza kupata wachezaji ambao watakuwa na quality. And of course unakuja kutazama ni Young Africans ambao wanaendelea kuweza kuwalipa, na hata pia wachezaji wengine wanaanza kuingia katika quality ama kuwa na quality nzuri katika kila michezo inayochezwa. Kwa hiyo kitu ambacho huenda kikawa kigumu sana na kitaendelea kuwa kigumu katika timu zingine ni quality ya Young Africans ambao wamekuwa nayo wachezaji, lakini pia na wachezaji na wenyewe pia wamekubali kuweza kutumikia Young Africans kwa asilimia zote, wanajitoa sana. Tazama katika mchezo wa leo, huenda tulikuwa tunashuhudia pengine kukosekana kwa mtu kama vile Faisal Salum, tungemwona mtu kama Aziz Ki ambaye angeingia mwanzoni kabisa katika mchezo wa leo, lakini inakuwa ni tofauti sana. Tunamwona mtu kama Gael Bigirimana ambaye anatumika kama mtu ambaye anasambaza upendo kwa wachezaji washambuliaji wa mbele, kina Tuisila Kisinda, kina Fiston Kalala Mayele pamoja na kina Jesus Moloko. Kwa hiyo hiyo yote tunarudi katika Young Africans ambayo ina wachezaji wengi na tayari washaingia na washakubali kuweza kuapply mbinu za mwalimu katika uwanja. Kwa hiyo kitu ambacho cha msingi sana ambazo nataka kusema pengine kwa Mbeya City wapi ambapo walishindwa na kuweza kuwaingia Young Africans moja kwa moja ni namna jinsi ambavyo Young Africans wanavyokuwa wanacheza. Jana nilikuwa nazungumza kitu kimoja kwamba endapo Mbeya City watajaribu kuweza kutumia mbinu ya kucheza mpira kwa maana ya pasi fupi fupi itawagharimu sana. Though pia leo kwenye uwanja kuna changamoto kidogo, mvua ilikuwa imesha kubwa, watu walikuwa wanateleza, lakini ukitazama Young Africans ni bado wameendelea kuweza kutawala mpira katika mchezo wa leo. Though hata pia Mbeya City walikuwa wanajaribu kuweza kufanya hivyo, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu unakuta Young Africans ambao wanafika sana kwa haraka na wanakaba pia kuweza kutafuta kile ambacho wamekipoteza katika maana ama mantiki ya kuweza kuchezea mpira. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo pengine Mbeya City washindwa kuweza kufanikiwa. Lakini pia hata mfumo ambao Mbeya City walitumia wa leo ulikuwa na mabadiliko sana na ule ambao walitumia katika Simba ama kucheza na Simba ambao sare.
Manake hawakutaka kupishana zaidi na Young Africans, walitaka kuikabia zaidi eneo la katikati wakitumia shape ya 4-5-1, manake unakuwa na viungo wengi katikati.
Yes, hawataka Yeah, wanakuwa na viungo wengi sana katikati. Kwa hiyo unakuja kuona
Lakini naona kama walikosa ufanisi pia, kwa maana wanapokuwa na mpira na wasipokuwa na mpira ni kama ilikuwa wanashindwa nini wakifanye zaidi.
Yes.
Uharaka wa wachezaji wa Young Africans, pasi kwenye mikimbio, yani kukimbia kwenye maeneo sahihi ni kama kumewaangusha pia.
Yeah, na hicho kitu pia ni moja ya vitu ambavyo vimetokea. Yaani ukitazama Mbeya City kweli walikuwa wanachukua boli na unaona kabisa wanaanza kuanzia nyuma, lakini uelekeo wa kwenda kufanya nini kule mbele ndio inakuwa ni ngumu, kwa sababu ukija kuangalia wachezaji ambao wanategemea sana kule mbele utamkuta Sixtus Sabilo pamoja na Tariq Seif ambao kwa leo ilikuwa ni ngumu sana kutokana na mfumo ambao za kuapply viungo wengi, washambuliaji wachache.
Yeah.
Kwa unakutana Young Africans ambao pia na viungo ambao sasa hivi wamekuwa na mchezo mzuri sana. Mtu kama Joel Malisa ni kila siku improvement yake inakuwa ni kubwa sana katika eneo ambao anacheza. Anajua kuweza kuyazuia mashambulizi, anajua jinsi ya kucheza na forward ambao zipo ama zinamkabili. Lakini pia hata ukitazama mtu kama Kibwana Shomari anaendelea kuweza kupambana zaidi na kuweza kuaminisha kwamba yeye ni mchezaji ambaye anaweza kucheza katika michuano ya ndani na kimataifa zaidi.
Mohamed Nabi Kimwaga, unaweza ukasema ni kama aliingia anafahamu ubora wa Mbeya City wanapokuwa na mpira mguuni, hasa wanapocheza counter attacks, yani kwa maana ya shambulizi la kujibu, na ni kama akawataka wachezaji wake wasiwape uhuru hivi wale Mbeya City wanapokuwa na mpira. Na jana wakati mwalimu msaidizi wa Young Africans anazungumza, Cedric Kaze alizungumza kuhusiana na intensity, yani uwezo wa kucheza kwa kasi ile ile na kumaliza na kasi ile ile ambayo ulikuwa umeanza nayo ndani ya kiwanja. Akawa ametoa maelekezo kwa wachezaji wake wafanye pressing, na matokeo yake ukiangalia mipira mingi ilionekana ilikuwa inapotea na ikawa fursa zaidi kwa upande wa Young Africans. Maana yake mkoba wake wa mbinu umemlipa.
Yeah, Mbeya City yes, wamekuwa na intensity kubwa sana na wamekuwa na struggling kubwa kuanzia kipindi kinavyoanza mpaka dakika za mwisho. Naweza kusema hii nimeshuhudia sana katika mchezo wa Simba. Leo sidhani kama ilikuwa kwa asilimia nyingi sana. Ukitazama pia unakutana na timu ambao wana mwalimu ambaye yes huenda akawa ni mtaalamu sana kuweza kuwasoma wapinzani. Naweza kusema ni moja kati ya vitu ambavyo Nabi amekuwa akifanikiwa sana. Na hata pia uje kuangalia pengine Nabi utamuona labda ana game ya Azam labda wiki inayokuja kwa mfano, afu Azam anacheza leo. Huwa ni kocha ambaye ni mwepesi sana kuweza kutoka katika sehemu ya tukio ama timu ambayo inacheza katika siku husika kuweza kutazama nini ambacho wanakifanya. Kwa hiyo naweza kusema Nabi aliliangalia hilo, na hata pia ukiangalia katika mchezo wa leo anaanza na watu kama vile wakina Abubakar Salim Sure Boy. Hawa ni moja kati ya viungo ambao wanajua kuweza kutuliza pressure ya timu ama wachezaji ama timu ambayo inakuja kwa kasi. Yaani jinsi ambavyo anacheza katika eneo la katikati amekuwa ni mzuri sana. Kwa hiyo sikuweza kuiona Mbeya City ambayo ilikuwa na intensity ama ile upambanaji mkubwa katika dakika 90 zote. Ukilinganisha pia hata Young Africans wamekuwa bora sana katika kumiliki mpira. Yaani kule kumiliki mpira kulikuwa nafanya saa nyingine pia hata Mbeya City kuwa wanajiuliza tunaupataje mpira kwa kustruggle sana kuweza kukaba kwa muda wote. Kitu ambacho unakuja kuangalia kwa baadaye wachezaji mnatoka nje ya mchezo kwa sababu na lazima nyie takriban dakika 10 mnakuwa mnatafuta mpira kuweza kukaba. Kwa hiyo moja kwa moja nyie mnakuwa mna focus katika kukaba tu. Though hata pia moja kupata mpira mnakuwa na uharaka zaidi wa kutaka kuweza kushambulia kwa sababu mmetumia muda mwingi kuweza kukaba. Kitu ambacho kinafanya pia hata Mbeya City kukosa umakini hasa katika mipira ambayo walikuwa wanaipata. Naweza kusema ni moja kati ya vitu ambavyo Mbeya City leo walifeli kutokana na mbinu ambazo huenda coach Mwalimu Nasreddine Nabi zina ama zimemlipa katika mchezo wa leo. Mbeya City leo walikubali kwa asilimia takriban 70 kwa Young Africans katika mchezo wa leo. Nyuma na mchezo ambao ucheza dhidi ya Simba, jinsi ambavyo tuliwaona walivyokuwa na struggle. Na yote mimi naweza kusema inasababishwa na jinsi ambavyo quality ya wachezaji wa Young Africans ilivyokuwa kuanzia eneo la nyuma, lakini pia eneo la katikati na eneo la mbele. Kila siku tunaona improvement kwa wachezaji tofauti tofauti. Mtu kama vile Tuisila Kisinda ambaye leo anafunga goli, lakini ndio hivyo tena bado inaweza kukataliwa. Kwa unakuja kwa jinsi ambavyo mambo yanavyokuwa katika klabu ya Young Africans, quality ya wachezaji inakuwa ni ngumu sana kwa upande wa timu ambazo zinakwenda kucheza nao kuweza kuingia moja kwa moja kuweza kuwavaa ama kuifunga ama kutengeneza matokeo ya moja kwa moja kwamba yes tunakwenda kuifunga Young Africans, kwa jinsi ambavyo wao wamekuwa na quality ya wachezaji ambao ni wengi na wote ukija kuangalia wana mpira tofauti tofauti. Utamuongeza sasa hivi mtu kama Zawadi Mauya atakuwa kitu tofauti na Sure Boy.
Kwa tunakubaliana kwamba Ramadhan Kayoko amekataa bao halali la Tuisila Kisinda katika mchezo wa leo.
Ya, hiyo ni sure kabisa. Na jana tu kulikuwa na seminar ambayo inafanyika ya waamuzi na alizungumza Steven Mguto ambaye huyu ni mwenyekiti wa bodi ya ligi. Jinsi ambavyo makosa yamekuwa yanafanyika na jinsi ambavyo alivyokuwa na laani pengine makosa ambayo yalikuwa yanafanyika katika michezo juu ya waamuzi. Pengine nilikuwa nafikiria kile ambacho kimezungumzwa jana, huenda tungeshuhudia hata katika michezo hii ambayo inakuwa malizia mzunguko wa kwanza, huenda tungeshuhudia, lakini jana tu inafanyika hiyo semina inamalizika. Leo tunashuhudia maamuzi ambayo sio mazuri kwa upande wa Ramadhan Kayoko, na tunafahamu huyu ni moja kati ya wale A-list referee katika ligi ya Premier, wakina Josephia, wakina Ramadhan Kayoko, Elsa C unazungumzia, lakini yes Arajiga pia, lakini anashindwa kuweza kutafsiri sahihi eneo ambalo limetoka katika mchezo wa leo, kwa sababu ukija kuangalia Kibendera tayari alikuwa ashakubali kwamba hakukuwa na offside, na ukija kuangalia katika movement ile jinsi ambavyo ilivyo, na kweli hakukuwa na offside.
Akina Ahmed Arajiga.
Mtu kama Fiston Kalala Mayele alikuwa yupo kabisa offside. Kwa hiyo ni goli ambalo la wazi kabisa ambalo limekataliwa na Ramadhan Kayoko ambaye Tuisila Kisinda amelifunga katika mchezo wa leo.
Inawezekana Kayoko alikuwa ameona kama Fisto ameuingilia mchezo hivi, kwa maana ya kumpa mazingira magumu goalkeeper wa Mbeya City kucheza mpira, ingawa mpigaji Tuisila Kisinda alikuwa onside kwa namna ambavyo ukijaribu kutizama zile picha za marejeo.
Na hata kama hivyo
Manake kama asingejihusisha Mayele, labda pengine mpira lingekuwa ni goli halali bila shaka, kwa sababu alijihusisha na akawa ameziba ile vision, kwa maana ya uwezo wa uoni.
na hata kama kujusha kwake ndio hivyo, tunabaki kusema labda yeye alizibwa na vision, lakini kuna vitu vingine lazima kuanza kuangalia. Mwamuzi wa pembeni alikuwepo clear kabisa na alikuwa anaruhusu kabisa ile goli. Kwa nini ilikuwa ni goli na ni goli kabisa ambalo lilikuwa. Mtu kama Ramadhan Kayoko alikuwa katika position ambayo sio nzuri kuweza kuona moja kwa moja tukio jinsi ambavyo limetokea. Kuna wakati unabidi kuweza kuapply tu form kwamba mimi hapa sijaweza kuona vizuri. Je, Kibendera kule ameonaje?
Yeah.
Ameshusha kibendera timiza hata ameallow kuwa ni goli.
Amekubali kwamba chuma twende kati.
Chuma twende kati.
Mayele ni mshambuliaji hatari zaidi Tanzania. Mabao 10 NBC Premier League na 9 katika michezo mingine, mabao 19 katika mashindano yote. Ni tafsiri sahihi ya kusema mwamba yuko on fire. Inawezekana ni kosa la kisheria kumlinganisha na washambuliaji wengine wa ajabu ajabu kwenye ligi ya Tanzania.
Michezo 49 ya Young Africans unbeaten, tayari umewafikia klabu ya Arsenal. Vipi Fiston Kalala Mayele kwa namna ambavyo unamtizama? Inawezekana ni tiba ya kisukari na utamu wa ushindi wa Young Africans.
Ya, jana niko nazungumza nikasema kwamba Mayele huenda akaendelea kufunga sana, na nikasema atafunga katika mchezo wa leo, na nikatoa sababu mbili: wachezaji ambao wanamzunguka, lakini pia na yeye uwezo wake za kutumia zile faida ama pasi ambazo anapewa na wachezaji ambao wanamzunguka. Tazama goli ambalo anapatikana leo, Mayele pia alikuwa katika moja kati ya wachezaji ambao walianza kulocomote, anatoa pasi kwa unamzungumzia Khalid Aucho, anampa Fiston Kalala Mayele, anafunga. Kwa hiyo unakuja kuona tayari kuna nguvu kubwa ambayo imeanzia pia kwa kuanzia yeye kwenda kwa Khalid Aucho ambaye alimpa Fiston Kalala Mayele akafunga. Bao la pili pia uwezo wa Jesus Moloko ni moja kati ya wachezaji ambao sasa hivi amekuwa na dimension nzuri sana. Amekuwa na mwaga majalo mazuri sana. Anapiga assist ambayo inamfikia Mayele, anafunga bao ambao pengine za kwangu kusema mimi ni easy sana katika mchezo wa leo. Kwa hiyo unakuja kuona amekuwa ni mchezaji ambaye ana ubora mkubwa, anajua kuliona bao, lakini pia nyuma yake ana backup ya watu ambao ni bora zaidi. Kwa hiyo unakuja kuona jinsi ambavyo sio ni striker ambaye anaweza akatumia nguvu nyingi kama jinsi ambavyo pengine unaweza kusema mtu kama Sixtus Sabilo ama kwa mfano kama Lianga, ama pengine unazungumzia labda mtu kama vile George Mpole na mastriker wote jinsi ambavyo amekuwa akistruggle, kwa sababu Mayele yeye ni mchezaji ambaye ni bora, lakini kuna watu ambao wako bora wanamuonesha yeye kuwa bora zaidi, nikiwa na maisha ya wachezaji. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwa yeye kuweza kuapply ama kuweza kufunga katika mwendelezo wa ligi ya NBC. So far ni mtu ambaye ana complete package, kama ni striker, ana uwezo wa kufanya dribbling, ana uwezo wa kumiliki boli, ana uwezo wa kuwatambuka hata mabeki takriban watatu wawili katika eneo, lakini pia ana maamuzi ambayo ni sahihi katika mchezo. Hata kama akionyesha amefanya maamuzi moja ambayo sio sahihi, lakini atakuofa wakati mwingine ambapo yeye mwenyewe atajiuliza kama yes, nilikosea hivi, subali nirekebishe mguu wangu niweze kufunga. Kwa hiyo ni moja kama striker ambao wamekuwa na ubora huo, yani ana package yote ambayo katika ligi sasa hivi unaweza kusema yeye amesema ile ame kamilika kwa 100%. Kwa hiyo kwangu mimi naweza kusema Mayele ataendelea kufunga kwa bora ambao amekuwa yeye pamoja na backup ya wachezaji ambao wanamzunguka ama wanamchezesha kama Fiston Kalala Mayele, kuanzia wings mpaka eneo la katikati ambao amekuwa ni msaada mzuri sana kwa Fiston.
Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele ni unstoppable. Wale wengine inawezekana wakawa wanaungaunga tu.
Ukisema anaungaunga,
Kwa maana ya kufunga yani.
wanaunga kufunga.
Wewe using'ate maneno, kwa maana ya kufunga mabao 10 sasa hivi michezo 12 ya ligi.
Ya, mabao 10.
So sio kitu kidogo hiki.
Sio kitu kidogo, na ukiangalia hapa katikati ukiachana na michezo ambayo alifunga hat-trick, akafunga mabao mawili pia mchezo uliopita nao pia magoli mawili, ni Fiston ambaye tukumuona ambaye akufunga. Kwa hivyo takriban michezo mitano uki add na ile ambayo alicheza katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika na ile ya ligi mitatu. Kwa hiyo unakuja kuona alikuwa kidogo kama ameshake, ameyumba hivi. Lakini ndio tunarudi kusema pale pale, yani Mayele hata kama asipofunga katika mchezo mmoja ama miwili, ni rahisi sana kama timu siku itakuwa katika form ambayo ni nzuri katika eneo la katikati na pembeni kwa Mayele kuweza kufunga hata mabao 4 5, kutoka jinsi ambavyo Young Africans wamekuwa bora sana katika maeneo hayo mawili, na hata pia mwenyewe amekuwa ni mtu ambaye ni mpambanaji sana katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi Mayele huenda akatafutiwa mtu mwingine kwa upande wa mastriker katika timu zingine kuweza kuonesha ile competition ya ufungaji bora.
Oh yes, Joel Lomalisa anazidi kuimarika zaidi na ni true definition ya mapambano na ubora wa kile ambacho Young Africans wanaendelea kuifanya kwenye NBC Premier League.